Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashira alkurama wal afadhil, alyawm sanandhuru hadhihi aljumla alqasira walakin fiha fawaidun kathira, wa hiya man manna min manna munna min almannan, man manna min manna munna min almannan. هذه الجملة لها معان، ففي هذه الجملة جناس، وجناس هو تماثل وتشابه الألفاظ من كلمة من ومن. وكذلك في هذه الجملة التوجيه، والتوجيه هو العبارة التي فيها معنيان وكلاهما سواء، كما قال القائل: خاط لي عمرو قباء ليت عينيه سواء. فجملة ليت عينيه سواء فيها توجيه، فلا يدرى أهذا الرجل دعا لعمر أو دعا عليه. وهذه الجملة من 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 المنان، نستطيع أن نقول أولا: من أعطى مما أعطاه الله زيد له في النعم. وكذلك المعنى الثانية نقول من افتخر مما أعطى ومما تصدق سيحبط الله عمله. Maashira alkurama wal afadhil, leo tumechukua hii jumla ambayo yasema man manna min manna munna min almannan. Yani hii ni jumla ina njia mbili katika kutafsirika, kwa hivyo ina faida za kilugha. Moja ya faida za kilugha, pana jinas. Katika balagha pana kitu chaitwa jinas. Jinas ni kufanana katika maneno ama vilma, na pana jinasun tamun na pana jinasun naqis. Ikiwa harufu na i'rab ama ashkal ziko moja, huwa inaitwa ajinasu tam. Ikiwa pana tofauti kidogo inaitwa jinasun naqis. Sasa utaona man manna min manna pamefanana katika vilma, hapo pana jinas. Faida ya kwanza ya kilugha. Faida nyingine katika balagha pana kitu chaitwa taujihi. Katika hii jumla pana taujihi, pana tauria na taujihi. Tauria ni kitu chengine na taujihi ni kitu chengine, lakini hapa pana taujihi. Taujihi ni nini? Taujihi ni kutumia maneno ambayo yana njia mbili na zote njia mbili ni sawa. Kama mfano, bwana mmoja alishonewa kizibao ama kikoti na mshonaji akiitwa Amri, na huyu alikuwa ni chongo ama tongo, jicho lake moja halioni. Alipopewa kile kizibao chake na Amri, akasema haya maneno: khatwa li amrun qaba, Amri amenishonea kizibao, laita ainaihi sawa, natamani macho yake yawe sawa. Sasa hii dua yake hii haijulikani amemwapiza, yani awe haoni kabisa ama awe ataona, manake njia zote yawezekana. Laita ainaisa, natamani asione kabisa, manake ikiwa jicho lake mmoja amenishonea vizuri namna hii, jenge kwa haoni, na yawezekana ikiwa haoni jicho moja, jenge kwa yote mawili waona. Ndo huu baiti sampuli yake pana taujihi. Man manna min manna, atakayefanya wema kutokana na kupeana kitu chake kizuri katika neema zake, munna lahu minal mannan, na Mungu atamfanyia wema kwa kumzidishia.
Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, manna ina maana ya mtu kumfanyia mtu kitu kizuri kisha arudi akitangaze na ajifakhirishe mbele za watu. Sasa man manna min manna, yule atakayefanyia mtu wema kisha arudi au tangaze mbele ya watu, munna lahu minal mannan, naye Mungu hatompatia ujira na thawabu ya wema wake. Ndio imekuja katika Suratul Baqara aya 264, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Kwa hivyo manni ni kumfanyia mtu wema na manni ni kumtolea mtu maneno kwenye wema. Kwa hivyo hapa tumeona tushambue hunu ubeiti ama hii ni jumla kwa njia mbili za kilugha. Ikiwa kuna mahali tumekosea, basi mtatuambia katika sehemu ya comment. Wajazakumullahu khaira wa mashayikhina wa walidina wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.